Mtazamaji wa Come TV Tanzania, hii ni Come TV Tanzania Festo, na pengine tutaka kuzungumza na wewe kidogo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye kura za maoni na pia tujue neno lako kuhusiana na uchaguzi huu ambao umefanyika siku ya jana. Pengine utuambie hali ya uchaguzi na vile ambavyo umepokea matokeo. Karibu.
Asante. Kwanza kabisa naomba nikipongeze chama changu CCM kwa mchakato wa awali kwa kuniteua mimi kama mgombea mmojawapo, lakini pia niseme kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri, ulienda vizuri, si wagombea tulikuwa tumewekwa kwenye gari moja na ikawa imeleta kama urafiki fulani, yani kama wagombea. Kwa hiyo kiujumla niseme tu kwamba ule uchaguzi umeenda vizuri na haukuwa na tatizo yoyote, na kila mgombea amesaini matokeo. Tumekubaliana kwa pamoja, uchaguzi wetu ulikuwa huru na wa haki.
Okay.
Asante sana.
Okay. Unaizungumziaje hali ambavyo ilivyo sasa hivi Mbulu vijijini, pengine labda kwa wale watu ambao inasemekana kwamba Mbulu vijijini zilikuwa zinapigwa kura za kikanda?
Mimi mwenyewe sijaona kama ni kikanda, kwa sababu wote tuliomba kura na kila upande tulipata kura. Hata mimi mwenyewe nilipata upande wa Haydom, Dongobesh pia nilipata. Sijaona na sidhani kama kuna ukanda Mbulu vijijini.
Okay.
Ndio.
Okay, neno lako sasa kwa waliokupigia kura na wananchi wa Mbulu vijijini.
Mimi nasema kwamba sasa kwa sasa ninaomba wananchi watulie wakati chama chetu kinaendelea na mchakato wa kumteua mgombea, kwa maana mpaka sasa sisi wote ni washindi. Kwa hiyo tunasubiri chama kwenye mchakato wake, watakapoona nani anafaa basi tutamsupport kwa pamoja.
Sawa.
Ndio.
Basi.